Bila shaka mtazamaji, imeweza kuhitimu ile mida ambapo tunashikana hapa, ambapo tutanenea spoti hapa ndani ya Wito TV. Karibu tena zaidi, mimi nafahamika kama mtoto wa nyumbani Jay Mwanaspoti.
Nami ni Queen Esther, ukipenda SportsLady, na hii ni Darubini la Spoti.
Bila shaka niko poa sana, naona siku leo umeweza kupika gwanda ya mwana Wolves.
Ehe, mambo vipi? Na nilijua tu utanitafuta. Hawa watu wa Manchester United.
Ehe.
Ah, jamani. Hamtatutishia. Yaani kila siku jezi mnavalia. Unajua nini mtazamaji wa kwetu?
Lakini
Hawafui hao jamaa.
bila shaka,
Mtu anakuja nayo kila siku alafu makwapa.
lakini wajua kama watu wanashinda kila siku lazima wavae kila siku, lakini
So hivyo, okay, badilisha hata uvalie nyingine ile, kuna many colors.
ehe. Bila shaka, lakini nimesikia nimenakili, lakini mechi zimechezwa nyingi siku ya jana.
Aha. Sana.
Mechi zimechezwa vile vile EPL, La Liga, tunayo Serie A, Champions League na vile vile KPL bila kuacha nyumbani.
Carabao mkabeba mkatutishia huku.
Tukabeba watu wakaanza kusema labda ni pesa kidogo sana, lakini mtazamaji, hakuna tatizo.
Ehe. Aha.
Siku ya leo tutakuwa tunakuletea matangazo yote, kama chochote ambacho umekuwa ukisikiza kwenye sport tutakuwa tunakuletea hapa ndani ya Darubini ya Spoti, ukiwa na mimi Jay Mwanaspoti hapa.
Nami ni Queen Esther, ukipenda SportsLady. Now Jay, nataka tuingie moja kwa moja. Unaambiwa kwamba charity begins at home.
Bila shaka
Nataka tuanze papa hapa nyumbani KPL.
tujue labda mambo ni gani pale.
Aha.
Ehe.
Kabisa sawa, sijui ni kusomee nikupe takwimu. Sasa hivi standings zilivyo ni kwamba Gor Mahia wanaongoza kwenye table ile 37.
Labda angalia takwimu. Ehe. Ehe. Na alama ngapi pale? Ehe.
Alafu Nzoia Sugar wale wana inaitwaje, wana sukari wazoie.
Ehe. Wana sukari wale tunaweza ita ehe.
Basi wana alama nafasi ya pili alama 33, hiyo ni 33 points.
Ana alama ngapi? Kwa hivyo wameachana na 4 pale. Ehe.
Wana benki wale wa KCB wana alama kama zile za Nzoia pia, lakini Nzoia wanaongoza kwa idadi ya magoli, so wana alama 33.
Alama sawa. Ehe. Ehe.
Nafasi ya nne wanashikilia wanamvinyo wa Tusker wakiwa na alama 31.
Ehe. 31. Lakini Sports Lady, wajua Mwana Tusker ameweza kucheza 16 games na hizi timu zingine zimeweza kucheza game 17.
Tusker wamecheza games 16 na Gor Mahia, Nzoia na KCB pamoja na Police huko chini na Kenya Police wamecheza 16 kama Tusker.
Bila shaka. Ehe. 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 Bila shaka.
Lakini AFC Leopards ambao wanashikilia nafasi ya tano ikiwa na alama 29 wako na hizo, wako na nafasi ya tano.
Ehe. Bila shaka. Na kwa kifupi hata ukiangalia hapa Mwana Tusker manake ameweza kucheza mechi 16 na ana alama 31.
Aha.
Kwa hivyo kama atashinda mechi ambayo atacheza, ehe, ako na game in hand.
Hakuna game in hand. Yeah.
Kwa hivyo kama atashinda atakuwa na alama 34 na ataenda nambari 2, kutoka nambari 4 hadi nambari 2.
Yeah.
Kwa hivyo Sports Lady, hili ni jambo la kutujuza kwamba KPL ina ushindani mkubwa sana.
Upo mkubwa sana sana sana.
There is ehe.
Ehe. Lakini kuna timu yangu inaitwa Bandari.
Bandari nambari 9 kule.
Timu inafanya vizuri lakini okay, wanafanya vizuri, matokeo yako fresh kila wakienda kucheza, ila jamani hawasongi, hawapandi kwenye table, hatuwaoni kabisa.
Ehe. Ehe.
Ehe.
Ehe, lakini wajua ni vijana wa nyumbani hapa Mombasa, kwa hivyo
Vijana wa nyumbani hasa ni timu yangu hapa nyumbani. Nyinyi mkiwa Kogalo, mkiwa AFC, mie sipo kabisa, nipo hapa nyumbani.
ehe. Ehe. Nusura tu uje na jezi ya Bandari hapa studioni.
Kidogo tu ijakauka.
Ehe. Ulikuwa umefua.
Yeah.
Kwa hivyo bila shaka mtazamaji, hiyo ni KPL na wazi ni kwamba kuna ushindani mnene pale, maanake umeweza kuangalia sita bora wameweza kujituma sana, na tutachukua mapumziko kidogo, tukirejea tutarejea na
Kabisa. Tunapanda ugaibuni pale EPL tuangazie mambo yako vipi.
bila shaka naam.
Ah, kabisa.
Enda nayo.
Tunachoma nyasi na vimoshi juu kama
Bila shaka anaitwa DJ Dantes ambaye siku leo ameamua kutupeleka juu kule.
Dantes 254.
Lakini leo hana jezi.
Ah, na ni kijana wa Arsenal, sio? DJ Arsenal.
Ni Arsenal kweli DJ?
Ni Arsenal, unajua tukibeba ligi siku mingi sasa
Ehe.
Umetulia sana lakini.
hatutaki kutishia watu.
Ehe.
Hamna kiburi.
Hatuna kiburi sisi.
Bila shaka mtazamaji, huyu ni DJ Dantes ambaye anapanga mambo jinsi yalivyo, na tulikuwa tukirudi tuanze na EPL.
Kabisa.
Tulikuwa tumeahidi kwamba tukirejea tunaanza na EPL.
Ehe.
Tukukumbusha kwamba mtazamaji, hii ni Wito TV na kipindi ni Darubini la Spoti. Mie ni Queen Esther, ukipenda SportsLady.
Bila shaka nami nafahamika kama Jay Mwanaspoti, ukipenda tena zaidi unaweza niita Jacob Muendo hapa.
Asante sana Jay. Kwa sasa nataka tupande sasa tufike ugaibuni kiasi EPL.
Mhm. Mhm. Ehe.
On the top of the table ni Arsenal.
Mhm. Arsenali. Unajua Arsenali wamecheza
Sijui niseme Kiburi FC ama, lakini kiburi ni hawa, we know them, right?
lakini United ndio wanakuwa
So Arsenal wanaongoza kwenye ligi ya EPL wakiwa na alama
Ehe. 60 naam, 60 na wamecheza mechi 25.
60. Ya, kidogo tu ni confused na KPL tunacheza hapa 37, so I'm like okay, how.
Oh. Oh, bila shaka.
Sawa, Arsenal wanaongoza na alama 60.
Ehe.
Man City wanashikilia nafasi ya pili wakiwa na alama kama 55, kunradhi.
Mhm. Bila shaka. Na wamecheza mechi 25 vile vile. Ehe.
Kama Arsenal.
Ehe.
Klabu ya Manchester United.
Morife United naam.
Mbona uite? Si utulie kama ulivyotulia tukasoma Man City kwengine pia.
Ah, twende nalo, hamna tatizo. Ehe.
So klabu ya Manchester United wanashikilia nafasi ya tatu wakiwa na alama 49.
Ehe, nakumbuka kwamba wako na game in hand manake amecheza 24.
Okay, nilijua tu lazima utanikumbusha kwamba mko na game in hand na ni sawa.
Bila shaka. Ehe.
Amecheza mechi 24.
Mhm.
Alafu nafasi ya nne ni Tottenham wakiwa na pointi zile 45.
Mhm. Mhm.
Newcastle ya tano pale wakiwa na alama 41.
Ehe.
Liverpool wanashikilia nafasi ya sita wakiwa na alama 39.
Mhm.
Naona tuachie pale.
Bila shaka na kuni ukiangalia wako nambari 10 ndio.
Lakini Chelsea tuko namba 10.
Na hata ndio maana ameweza kuvaa gwanda la mwana Wolves, lakini hamna tatizo yote yale.
Sio vile. Okay, Chelsea, yesterday I wore the Chelsea jersey, so singerudia.
Ehe. Mhm. Mhm.
Singerudia kunradhi. That's why nimeamua leo na support Wolves.
Bila shaka.
So, yeah.
Ehe. Ukaamua sharti ikuwe safi. Na vile
I know it's nice, ni vile huwezi niambia ukweli. So, hivyo ndo study kutoka number 1 mpaka, yeah, then 10 Chelsea.
nambari 6 pale. Na bila shaka mtazamaji, ukiangalia hapa kwa mwana Tottenham na Newcastle, manake mwana Tottenham amecheza mechi 25.
Yeah.
Mwana Newcastle United amecheza mechi 23. Kwa hivyo mwana Newcastle ana 2 games on hand na ameachwa na point 4 pale.
On hand.
Kwa hivyo ina maana kwamba kama atashinda zote mbili ataenda juu ya, bila shaka ataenda juu ya Arsenal, atakuwa na alama
Hizo ni alama 6. Wanafanya vizuri sana. Yeah.
ushindani mnene sana.
Kabisa. Kwa hiyo sasa hivi nataka tuingie katika vipi wale top scorer vile walipo katika EPL ya.
Dimba la
Sijui kwamba unao.
bila shaka hapa ninao ndio. Naona kitu cha kwanza ni kushtua, kitu cha kushtua sana. Maanake vile vile huyu mchezaji mwana Manchester City Erling Haaland amekuwa akishtua jamii sana, amekuwa akishtua wadhamini kila mahali.
Hala. Kabisa.
Maanake sasa hivi ameweza kuongoza kwa mabao 27.
27. Yaani ukiangalia je ni kwamba wakati like season zingine zinaisha hapo nyuma EPL ungepata kwamba anaongoza tuseme Harry Kane ana 20, 21, 22, 20, haiendi kama, yani haiendi beyond 25.
20 bila shaka. Ehe. Ehe. Aisongi na bila shaka.
Yaani hii nayo ni unexpected.
Ndio maana nasema ameshtua jamii tena sana. Na vile vile kwani ukiangalia ni kwamba ana miaka 22, miaka sawa na mwana na Phil Foden wa Manchester City vile vile.
Foden alikuwa the youngest player katika kikosi cha ya kabisa, na sasa hivi ana mwenzake ambayo ni Haaland.
Ehe. Manchester City bila shaka Erling Haaland pale.
Anafanya kazi mzuri sana, utapenda.
Kazi tamu sana.
Kwa hiyo tupate mtu mwingine hapo anayemfuata.
Nambari ya pili ni yule muuaji yule mwana Tottenham Hotspur Harry Kane ana mabao 18 akifuatwa na Ivan Toney wa Brentford.
Brentford, huyu kijana nimemwona namba 24 ama 18.
Bila shaka amejituma tena sana. Ana mabao 14 Ivan Toney, na vile vile tuna yule muuaji yule Marcus Rashford ambaye ana mabao 14 na vile vile Martinelli kutoka timu ya Arsenal.
Arsenal anafanya vizuri pia, nimependa kazi yake sana.
Bila shaka Brazil yule mabao 11. Bila shaka.
Sasa hivi mtazamaji, naomba tupate break kiasi, ama hapana, tusiende break Jacob. Naomba tupate
Labda tujue FA mambo yako vipi?
tuingie FA kabla tuende break, kisha tukirudi Champions UEFA.
Bila shaka.
Yeah.
Na mwanzo tukiangalia FA imeweza kuingia quarter finals, manake mechi tamu ziliweza kuchezwa pale ambapo mwana Tottenham Hotspur alipigwa kichapo cha 1-0 na Sheffield United. Na hilo linashtua sana manake Tottenham amekuwa akijituma ndio. Manake tuliweza kuona ile mechi akampiga mwana Chelsea vibaya sana, lakini baada ya pale lakini wajua ukipigwa bao moja tu, bao 1-0, hiyo ni vibaya sana.
Sasa mbona unatilia mkazo eti vipi? Sema alipigwa, okay sawa. Alama ni 3, sawa, alama 3 muhimu.
Bila shaka vile vile United aliweza kushinda kishindo kizuri sana pale 3-1 na mwana West Ham.
Mwana Manchester City aliweza kumpiga na kumlabua mwana Bristol City pale magoli 3-0. Na vile vile mwana Leicester aliweza kubanduliwa kwenye FA. Maana alipigwa mabao 2-1 na Blackburn. Na baada ya pale mwana Brighton akampiga mwana Stoke City 1-0, Fulham 2-0 na mwana Leeds. Mwana Southampton akapigwa mabao 2-1 na mwana Grimsby Town, na vile vile Burnley akampiga mwana Fleetwood Town bao 1-0 mtazamaji. Na wajua Queen, baada ya pale sasa wakakuja na draw ya quarter finals. Naona mwana United atacheza na mwana Fulham tarehe 18 saa.
Na mtapigwa na Fulham nikwambie.
Uko sure?
Hiyo siku nipo kama Fulham, nakuja na jezi ya Fulham studioni, sijui itakuwa siku gani eti. Sijui tuna show ama hatuna show, ila utaniona na jezi ya Fulham kumaanisha kwamba full support ya kwangu itakuwa kwa Fulham.
Hiyo siku Bila hamna tatizo, lakini hata kama waasidi watakuja kwetu, ipo siku, ipo siku.
Ipo hadi sawa. Alafu mechi nyingine kwenye hiyo draw.
Bila shaka mwana Man City atamenyana na mwana Burnley siku hiyo ya tarehe 18.
Kabisa.
Mwana Sheffield United atapigana na mwana Blackburn vile vile, na baada ya pale mwana Brighton atapigana na mwana Grimsby Town. Na
So hiyo ndo FA.
bila shaka hiyo ni dimba quarter finals FA ambayo itachezwa tarehe 18 saa 12 jioni bila shaka.
Kwa hiyo mtazamaji, naomba tupate break kiasi, tukirudi tunakuja na UEFA Champions League. Alafu tuzungumzie story ya mwana Chelsea. Jamani, tumeteseka sana.
Graham Potter naam.
Kwa hiyo tutaangazia story ya mkufunzi wa Chelsea Graham Potter, tujue wapi na wapi ni kina nani pengine wanaweza simama kwa nafasi yake. Naitwa Queen Esther, ukipenda SportsLady, na hii ni Wito TV, darubini la sport na mwenzangu.
Bila shaka nami ni JayMwanaspoti hapo, ukipenda unaniita Jacob Muendo, twende nalo.
Asante.
Nisaidie nyingine hiyo si nisaidie cable nyingine hiyo si cable. Ile I think ni
Thank you. On Wednesday tarehe 8 Machi kuna mechi kali, Bayern Munich dhidi ya PSG.
Tarehe 8 pale. Kali sana. Msikilizaji, huu ni PSG. Mwana PSG, kumbuka kwamba mechi ya kwanza aliweza kupigwa 1-0 na mwana Bayern Munchen, lakini kumbuka kwamba ilikuwa mechi tamu tena sana.
Yeah.
Tuweza kumuona pale Lionel Messi akifanya mambo ya kwake na vile Kylian Mbappe alikuwa bench.
Akifanya mambo ya kwake.
Kwa hivyo mimi la kusema ni kwamba mwana kitu cha kwanza kama Mbappe ataanza mechi hiyo, manake wajua alikuwa na injury kidogo sana.
Kweli?
Mimi nina maoni kwamba mwana PSG atamtwaga mwana Bayern Munchen na labda itaisha magoli 2-1 kwa faida ya mwana PSG.
2-1 kwa faida ya mwana.
Mwana PSG. Alon, hiyo ni
Alafu kumbuka ilikuwa 1-0 kwa 2-1 itakuwa ime
bila shaka itakuwa imeendana. Kwa hivyo baada ya pale labda penalti,
ya penalty lazima zifanyike because
manake ni mechi yenye ushindani mkubwa sana. Mi kwangu mimi 2-1 ndio baada ya pale waende penalti.
kulingana na mimi Bayern Munich wanashinda hii game, hakuna kufanya nini ama nini, they are winning again. Wanashinda hata 2-1 ama 2-0, lakini 2-1 hata niwe na stand. Bayern Munich 2, PSG 1.
Bila shaka twende
Kisha kuna Tottenham dhidi ya AC Milan.
mwanzo. Unajua Queen, ukiangalia mwana Tottenham amekuwa EPL ako sawa, alirudi msimu nini, form yake pale ilirudi poa, lakini ukiangalia FA, ukiangalia Champions League anazidi kudhoofika.
Yuko vizuri hapa.
Kwa hivyo pale manake aggregate ni mwana Milan aliweza kumpiga mwana Arsenal bao 1-0.
Yeah, 1-0 haswa.
Kwa hivyo pale kitu cha kwanza kutakuwa na over. Kutakuwa na over na mimi mwenyewe nampa mwana AC Milan atashinda vile vile. Bila shaka.
Pengine uniambie itakuwa over 1.5.
Over 2.5 itakuwa pale. Manake itatokea pale, manake ni mechi ya pili, ni msimu wa pili ule.
2.5 kweli yatoka wapi hapa? Okay.
The second leg of round of 16.
Yeah, sure.
Kwa hivyo lakini huu ni ubashiri tu, manake mtazamaji usiende kubashiri na vile vile usiende kuwekeza useme je, mwanaspoti alikwambia hivi. Ni ubashiri tu wetu hapa.
Kulingana nami Tottenham Hotspur, mimi na support Uingereza. Tottenham are going to win that thing. Whether watashindaje, lakini ushindi ni wao. Whether mnono, whether so mnono, but they are going to win.
Bila shaka naona siku ya Jumanne 14th March mwana FC Porto na mwana Romelu Lukaku ukipenda Inter Milan.
Inter Milan
Watakuwa wanamenyana pale.
Ehe.
Na ikumbuka kwamba mwana Inter Milan alikuwa amemlipa mwana FC Porto mechi ya kwanza pale.
1-0.
Bila shaka 1-0.
Aha.
Na ikumbuka kwamba mwana Inter Milan alikuwa nyumbani. Kwa hivyo labda matumaini na vile vile hiyo mechi inaweza ishia draw, Queen Esther. Na ikiishia draw labda extra time, na baada ya extra time Inter Milan atashinda.
Penalty pengine.
Inter Milan atashinda. Huo ni ubashiri wa kwangu mimi.
Asante. For the first time namsupport Inter Milan na winning dhidi ya FC Porto.
Ehe. Bila shaka mtazamaji, tuambie tarehe 15.
Aha. Hapana, kuna mechi ambayo umeacha ya Man City dhidi ya RB Leipzig.
Oh, naam.
Kumbuka walitoka sare 1-1 first leg ya round of 16.
Ehe. Bila shaka.
Yeah.
Na vile vile kumbuka kwamba mwana Manchester City atakuwa nyumbani Etihad.
Yeah, kabisa wako nyumbani.
Ehe, na kama wako nyumbani, ubashiri kwangu kawaida timu ambayo napenda Man City sana, vile vile napenda timu za Uingereza sana. Hata kama nimeenda against Tottenham Hotspur, nimeenda against Tottenham Hotspur maana nimeangalia FA Champions League wamedhoofika sana. Kwa hivyo nimeona pia pale watafanya zile mazingara zao. Kwa hivyo nampa mwana Manchester City ushindi maana yako nyumbani na vile vile anazidi kujituma zaidi na labda atampiga mwana RB Leipzig mabao 3-1.
Asante. Mi hapo sipeani ubashiri.
Hauna ubashiri?
Naomba tupite, naomba tupite. Sipendi fitina. Mechi zingine hapo itakuwa tarehe 15 Machi.
Bila shaka
Napoli dhidi ya Frankfurt.
Frankfurt, bila shaka.
Yeah.
Na ikumbuke kwamba
Kumbuka Napoli walitoka 2-0 first leg ya.
bila shaka aggregate pale namba ehe. Kwa hivyo ubashiri kwangu mimi Napoli atashinda tena. Napoli atashinda kweli.
Itashinda tena.
Napoli atashinda tena. Maana vile vile atakuwa nyumbani. Atakuwa nyumbani na vile vile aliweza kumpiga Frankfurt akiwa away. Kwa hivyo la kwangu mimi na ubashiri kwangu Napoli atashinda pale.
Napoli hasa mie kulingana nami Napoli watashinda ila 1-0, sio mawili, sio mengi sana.
So labda mwekezaji yake under 2.
Ushindi utakuwa mnono. Under 2.5 ama 3.5 to be safe.
Bila shaka.
Ya kabisa. Kisha kuna mechi ambayo ni ya Real Madrid dhidi ya Liverpool.
Huyu ni Mohamed Salah.
Kumbuka itakuwa tamu tena zaidi.
Bila shaka.
Last time kumbuka nilikuwa nabishana na kijana fulani anaitwa Isaiah Muthengi, ana support Chelsea.
Ehe.
So tulikuwa tumebeta, so alikuwa amesema yeye atacheza pale under 3.5.
Ehe. Ehe.
Mimi nikamwambia okay, mimi I will be safe, nacheza GG alafu over 2.5.
Bila shaka ehe. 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 Ukakulia pale.
Sasa nikamwambia mabao yatakuwa mengi, mvua ya mabao yaweza nyesha, huwezi jua.
Ehe. Ehe.
Kwa hiyo mimi nikamwambia tucheze GG. Hata sasa hivi hapa nasema mechi dhidi ya Real Madrid dhidi ya Liverpool itatoka Real wanashinda.
Ehe. Mhm. Ehe. Watashinda maana naona wako nyumbani.
Kumbuka walitoka 5-2.
Walimpiga mwana Liverpool mabao 5.
Ehe.
Queen, bao la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano.
Moja. Na kuna goalkeeper pale.
Mimi nitasarenda wallahi.
Okay, mi kulingana nami sasa hivi wanaenda kupigwa tena, ila ushindi utakuwa mnono sana.
Ehe.
Kumbuka washa learn na pia Liverpool is a good team.
Hautakuwa mnono sana.
Klopp anafanya vizuri zaidi, so washawakosoa vijana wake.
Ehe.
We are expecting something lakini watashindwa.
Ehe.
So mimi itatoka 2-1.
2-1. Nami hapa mwanzo hiyo mechi ambayo iliweza kuchezewa Anfield ilikuwa mechi tamu sana manake first half tunaweza kumuona mwana Liverpool alikuwa amejituma zaidi.
Kabisa.
Dakika pale mwana Nunes akafunga na vile vile alifunga first half, si ndio?
Ya kabisa.
Manake first half ilikuwa mabao mawili pale kwa mwana Liverpool. Kwa hivyo mimi mwenyewe nitamuunga Queen Esther tena. Mwana Real Madrid atashinda, lakini atashinda kwa mabao mengi sana.
Magoli hayatakuwa mengi.
Bila shaka manake atalegea, manake ni mkondo wa pili pale. Mambo yatakuwa mengi sana.
Washasoma ile. Kwa hiyo tukitoka katika UEFA Champions, Jacob, nataka tuingie katika donda sugu.
Ehe. Bila shaka donda sugu.
Turudi hapa EPL.
Ehe.
Tuangazie Chelsea, timu kubwa ambayo imekuwa ikidorora haswa. My own team, ninavyoongea hivi kidogo tu nilie, lakini hata nikuwe na ukakamavu.
Ehe. Mhm. Mtazamaji, ndio maana wewe unaambiwa kwamba usimsifie mkunga, anaenda kuzalisha mama. Haujui atazaa mtoto ama ni kitoto.
Hivyo hivyo ndio mlifanya Manchester United ati wanaenda pale kucheza finals na Newcastle Carabao, wakajifungua kitoto.
Ehe. Ehe. Bila shaka tukampiga vibaya sana Morife. Ehe.
Sasa kombe hilo Carabao kweli.
Wajua wengi wanasema kwamba United ndio wanaojua maana ya kombe kubwa, maana yake kwa wenyewe Carabao ni kombe kubwa. Tuingie kwa upande wa mwana Chelsea pale.
Sasa nataka tuangalie masaibu ambayo yanaikumba Chelsea sasa hivi.
Ehe.
Wengi wa mashabiki wameweza kumwekea lawama mkufunzi wa sasa hivi Graham Potter ambaye hajakaa kwa kipindi kirefu ndani ya timu ya Chelsea.
Ehe. Graham Potter, aha. Mhm.
Wanasema kwamba yeye ndiye tatizo katika hicho club cha Chelsea. Kwa hiyo kwanza nataka nianze na wewe kama Kama nani?
Ehe.
Kama fan wa Manchester United kwanza, alafu kisha kama analyst utasemaje?
Bila shaka. Naam.
Pengine wafikiria tatizo ni lipi?
Kwa upande wa kwanza, kitu ambacho kinazidi kuniliza sana wakati nilipotulia tu mwanzo, hata kama mimi ni mfano Man United Queen Esther, mimi nilimpenda sana Thomas Tuchel.
Yeah.
Ukiangalia ule mfumo wake na vile vile alipokuwa na Sek, kuona hata kama kocha saa zingine anapata kadi nyekundu.
Yeah.
Graham Potter alipoingia, ushindi umeanza kuzorota vibaya sana. Na kitu cha kwanza tuna blame management tena sana. Maanake kama management waliona Graham Potter hawezi, wanafaa kuwa washamfukuza pale. Na vile ukiangalia wachezaji ambao wako kina Enzo Fernandez, tunaye pale Joao Felix. Ukiangalia James aliweza kurudi, ni wachezaji wazuri tena sana. Kwa hivyo la kwangu mimi naweza sema management ndio iliyolegea sana. Na kama mwana Chelsea atafanya mabadiliko ya kocha, mambo yatageuka.
Mambo yatakuwa sawa.
Bila shaka mambo yatageuka.
Unasema tatizo ni management, alafu ukisema kwamba Chelsea wakibadilisha kocha mambo yatakuwa sawa.
Mambo yatakuwa sawa.
Management ni ile ile.
Management ile, lakini kocha atakuwa amegeuka. Maana hata
Kwa hiyo tatizo kubwa ni kocha, sio management.
ni kocha na management, maana
Because okay, management ina watch. Unajua last time sisi hapa sasa hivi tunaekelea management ya Chelsea lawama kwamba hawakumpea Thomas Tuchel time wakati alikuwa pale.
Bila shaka.
So nafikiria sasa hivi hawataki lawama tena, hawataki wawekewe tena kashfa eti hawajampea time Potter aweze kufanya mambo ya kwake. Nafikiria kwamba management inaepukana na hizo lawama. So wanajaribu kupea Potter time aonyeshe kazi ya kwake.
Inajaribu waone labda kama atashinda ama labda atageuza mfumo wa mechi zile.
Yeah.
Lakini tukizidi kuangalia hapo tunaona ni kwamba kunao makocha ambao wanazidi kumezea mate klabu.
Kabla tuende kwa makocha Jacob, ni kwamba katika mechi 15 za hapo awali ambazo Chelsea imecheza wakiwa chini ya uongozi wa Graham Potter, ni kwamba wameweza kushinda mechi mbili peke yake.
Mechi mbili peke yake na vile vile Chelsea imeandikishwa kama klabu ambayo imeweza kupata mabao machache sana katika huu msimu, bila shaka tangia Novemba na tena sana Februari, mwezi huu wa Februari, mwezi uliopita wa Februari, naam, bila shaka.
Mbili. Tangia Novemba ya. So msimu sana. Kabisa, lakini hizo takwimu wamezipeana kutoka Novemba mwaka uliopita kwamba kutoka Novemba mpaka sasa hivi Chelsea ndio ambayo imeandikisha ushindi ama mabao ya chini zaidi. Naweza sema kwamba kuna tatizo.
Kuna tatizo pale
Tatizo ipo sana sana na tuko katika ile position ya kwetu, bado tuko namba 10.
harakati. Nambari 10 pale. Lakini mwana Chelsea kama watageuza kocha Queen Esther, mambo yatageuka. Na mimi nina matumaini kwamba kile kikosi ambacho mnacho pale, you have very smart youngsters. Nina uhakika kwamba mfumo wenu utarejea na hata labda mtacheza Champions League.
Wameingia sasa hivi nao, naomba tuwape nafasi ile ya kubond then kujijenga, ndo tuone mchezo utakuwaje.
Bila shaka
Kumbuka mechi ya kwanza Graham alipoingia ilitoka sare ya 1-1, alikuwa anacheza dhidi ya RB Salzburg, ilikuwa klabu bingwa Ulaya, ilikuwa UEFA, tukatoka draw.
alipiga sare na Champions League bila shaka na
Wakaanza kusema na tumeanza vibaya, pengine they expect something, yeah, right.
pengine mambo yatageuka.
Lakini sasa tunaona mambo hayaendi vizuri. So nataka tuangazie makocha ambao ulikuwa umesema wanaweza mreplace Graham Potter.
Bila shaka. Na mwanzo macho yetu tunayatuma kule Spain, ukipenda Uhispaniola. Anaitwa Henrik. Ambaye vile vile Luis Enrique.
Luis. Aha.
Na tukiangalia mfumo wake vile vile pale kwenye kombe la dunia alijituma zaidi, maana tuliweza kuona Uhispaniola mechi ya kwanza ya kombe la dunia walipiga timu 7-0.
Kabisa walifanya vizuri sana haswa.
Walifanya vizuri na baada ya pale ikaweza kubaduliwa kwenye raundi ya 16 na mwana Morocco.
Mwana Morocco ambao walifanya vizuri vizuri zaidi.
Bila shaka.
Kwa hiyo Luis Enrique ni mmoja wa wakufunzi ambao wanaendelea kuangaliwa. Sasa hivi yuko free agent tangia atoke Spain baada ya kombe la dunia.
Naam. Bila shaka.
Ni nini ingine? Amekuwa pia manager wa Barcelona, but sasa hivi yuko free agent, so kuna possibility kwamba Chelsea wanaweza kumuinda, yeah, for sure.
Bila shaka. Wanaweza mchukua, wanaweza bila shaka. Tutumie neno lolote pale.
Aha. Kocha mwingine ni Zidane yule kutoka Real Madrid.
Mwingine ni Zinedine. Bila shaka.
Sijui kwa sasa hivi hana klabu yoyote ambayo yeye ni manager. Pengine wanaogopa, pengine ana bei kali nini kitu kama hicho.
Bila lakini ukiangalia Queen Esther kabla United wampate Erik ten Hag, walikuwa vile vile wanammezea mate Zinedine Zidane. Kwa hivyo vile vile huyu ni kocha mzuri sana, kocha ambaye vile vile ukiangalia mechi za hapo awali jinsi alivyo kwenye Real Madrid amefanya vizuri sana.
Alivyofanya.
Kwa hivyo vile vile kama Chelsea macho yote yatafika kwa Zidane, haitakuwa mbaya sana. Itakuwa hatua nzuri tena sana.
Sikitiko la kwangu ni kwamba Real Madrid tangia Pale 2021 Zinedine Zidane hajaweza kupata klabu yoyote. Sasa sijui ni hela, ni sielewi kabisa mbona, na ni kocha ambaye ni wa kiwango cha juu.
Ni wa kiwango cha juu sana, lakini tutakuwa tunakuelezea kwenye kipindi kijacho cha Darubini labda Zidane mbona ako mahali alipo na mambo ni gani pale haswa, bila shaka.
Nini kimetokea haswa? Kocha mwingine ni Mauricio Pochettino ambaye yuko out of work sasa since parting ways alipotoka PSG.
Pochettino.
Ya sasa hivi yupo tu. Kwa hiyo kuna possibility pia Chelsea wataweza kumuona alafu kusaka huduma za kwake.
Bila shaka ikumbuke kwamba kabla ajiunge na PSG ameweza kuendesha klabu ya Tottenham Hotspur, ambapo vile vile tuliona hakuwa na matokeo mabaya pale, alikuwa amejituma tena zaidi.
Tottenham Hotspur ya. Alikuwa na bond vizuri na wale wachezaji wa Tottenham Hotspur.
Bila shaka kwa hivyo vile vile kama Chelsea, lakini mimi mwenyewe nikijaribu kurange au makocha watatu Esther, nitampa Luis Enrique, nitampa kiwango kizuri sana kati ya wale watatu, atafanya vizuri sana.
Unampa kiwango kizuri. Akishaingia pale atafanya vizuri. Unaangalia kutokana na vile ameperform World Cup Spain.
Bila shaka naam.
Mimi nafikiria sio vizuri kurate mtu na World Cup. Yes, hii ni EPL.
Ni vizuri Lakini unajua Queen, wachezaji ni wale wale.
This is EPL.
Maana ukiangalia wachezaji wa Hispaniola pale kina Alvaro Morata, vile vile World Cup ilikuwa na ushindani mkubwa sana, na kama alitoboa World Cup ina maana kwamba hata akiingia EPL atafanya jambo zuri tena sana bila shaka.
Atafanya vizuri. Ni sawa. Tumekuwa tukiangazia baadhi ya makocha ambao kuna uwezekano kwamba wataweza kuingia pale Chelsea, na ni iwapo, sio kwamba wataingia, iwapo kocha wa sasa hivi ambaye ni Graham Potter ataweza kuachishwa kazi.
Iwapo ataingia bila shaka.
Ya kabisa.
Na mtazamaji, tunashukuru tena sana hapa ndani ya Wito TV, kipindi kitamu tena sana, kipindi cha Darubini ya Spoti, ambapo umekuwa nami Jay Mwanaspoti, ukipenda unaweza niita Jacob Muendo.
Nami ni Queen Esther, ukipenda Sports Lady. Zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza anza pale YouTube, Wito Media Group, utapata vipindi vyetu vyote pale. Alafu kuja kwenye ukurasa wa Facebook, Twitter na Instagram @WitoMediaGroup, kuna @WitoTV, kuna @WitoFM, so unatufuata kote kote utatupata sisi hapa. Alafu pia mimi kwenye ukurasa wa kwangu wa Facebook unanipata @QueenEsther, unanifollow na kufollow back. Pale Twitter nipo @queen_sportslady1, IG kwa maana ya Instagram nipo @queen_sportslady.
Bila shaka nami Jacob Muendo 36 kwa mitandao yote ya kijamii pale utanipata na nitaweza kukupikia na kukuelezea labda ni mambo gani ambayo yanazidi kuendelea katika ulingo wa spoti. Tutashukuru sana sana kwa kuwa nasi kutoka tuanze kipindi na sasa hivi tunatamatisha. Queen, utawaambiaje watazamaji?
Mimi naambia kwamba mechi hii hapa ya Chelsea yenyewe nataka kuangazia dhidi ya Borussia, we going to win it.
Borussia Dortmund.
Hiyo ndio ambayo iko kwa roho yangu sasa hivi, na hiyo siku nimesema kwamba nitakuja na jazi ya kwangu ya Chelsea. We are going to win it. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwa nasi. Najua umeongea sana na sisi ila hatujaweza kunafasika kusoma jumbe za kwenu, lakini we are sure you kwamba itakuwa more interactive than ever before, si ndio? Nimekuwa kwa Queen Esther, ukipenda Sports Lady.
Bila shaka. Bila shaka nami ni Jacob Muendo, ukipenda tena sana Jay Mwanaspoti. Lakini kabla tuende, ningependa kuacha na swali moja. Swali ambalo ni mboga sana, na kipindi kijacho cha Darubini nitaweza kuangalia nani mshindi. Ningependa mniambie mwaka 2008. Mwaka 2008 ni timu gani katika ligi kuu Premier ilibeba taji?
2018.
2008, kunradhi, 2008 bila shaka.
Oh, umesema 18 basi.
Naam,
Anauliza mwaka wa 2008 ni timu gani ambayo iliweza kunyanyua ile kombe la EPL?
bila shaka. Na mtazamaji, ukizidi utajibu pale kwenye mitandao yetu yote ya kijamii pale kwenye Facebook, Twitter.
Na Instagram.
Bila shaka mtazamaji, hatuna budi kutamatisha. Kwaheri kwa sasa.
Kumbuka kwamba tumekuwa na DJ wa kwetu hapa.
DJ Dantes 254.
Kijana mpole. DJ Dades. So tunatoka. Thank you so much.
Kwaheri, kwaheri.